Leo hii tuna ripoti hapa kutokea mkoani Arusha, ambapo moja ya jambo kubwa ambalo limefanywa ni pamoja na hili la binti ambaye anafahamika kwa jina la Lulu, ambaye ni mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM Taifa. Leo hii ameamua kutoa pikipiki 7 ambazo thamani yake ni milioni 21 za Kitanzania kwa wilaya zote za mkoa wa Arusha, na lengo lake anasema ni kwa ajili ya kusaidia kurahisisha shughuli mbalimbali ikiwemo za chama katika maeneo hayo. Na tunaye hapa tuzungumze naye. Lulu, habari?
Salama sana. Mimi kwa majina naitwa Lulu Mwacha, ni mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM Taifa, nikiwakilisha kundi la vijana nikitokea mkoa wa Arusha. Leo tulikuwa tuna halmashauri kuu, kwa hivyo niliona niwasaidie vijana kwenye upande wa usafiri, kwa sababu viongozi wetu wa wilaya wanapata tabu sana kwenye swala la usafiri. Imekuwa ni changamoto sana wao kufanya kazi zao, kwa sababu kwenye wilaya zetu kata zetu ziko mbalimbali mno. Kwa hivyo inakuwa tabu sana kuwafikia wanakijiji ili kutatua changamoto zao. Kwa hivyo nikafikiria sana, nikaona kwa kweli mimi kama kiongozi wa vijana nitafute namna ambayo tunaweza tukasaidia vijana hawa waweze kufika kwa urahisi kwa wanavijiji. Thamani yake kwa ujumla ni milioni 21, kwa sababu moja ni milioni 3. Kwa hivyo katika kuunga juhudi za mama yetu, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan, maana tumeona mama yetu anafanya kazi kubwa sana kwa katika kila mkoa. Kama mkoa wetu amefanya kazi kubwa sana katika kila sekta ya elimu, miundombinu, kila sekta zimefanyika kazi kubwa sana. Kama leo tulikuwa tunasomewa utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, mmeona nyewe wenyewe mambo yamefanyika ni mengi makubwa sana. Kwa hivyo tumeona kwa namna ambayo tunaweza kusaidia hata kwa kidogo kile Mungu alichotujalia, tusaidie na wenzetu waendelee kufanya kazi.
Na hizi fedha labda ni za kwako mwenyewe ulijikusanya au ni za wadau pia walikupush?
Kwa kweli katika hili nitakuwa mkweli, kwa sababu tokea nimepata nafasi ya uneki ilikuwa ni dhamira yangu kusaidia hilo jambo. Kwa hivyo hii ni hela sio ya wadau, kwa kweli ni hela ya familia yetu. Nilimuomba na mume wangu kipenzi, kwa kweli ananisapoti kwenye jambo hili, amenisapoti kwa asilimia kubwa sana. Kwa hivyo sio hela ya wadau, ni hela ya kwetu nyumbani.
Waende, waende, tunachotaka watu washuke kule kwa mbali, waende kule kwa mguu, tuende tuweze kuhakikisha kabisa tunawaeleza wananchi mafanikio ya kazi, fedha tulizopewa na rais, wajue wananchi, wajue na waweze kufanya kazi zao, waweze kutupa kura, kwa sababu watakuwa wameona kazi iliyofanyika.